Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zangu, Yesu asifiwe. Amina. Neno lako leo lina kichwa kinasema madhara ya kuchanganya. Andika, madhara ya kuchanganya mfumo wa maisha ya duniani na mfumo wa maisha ya kiroho. Madhara ya kuchanganya mfumo wa maisha ya duniani na mfumo wa maisha ya kiroho. Madhara ya kuchanganya. Narudia rudia ili uendelee kudigest. Endelea kudigest. Madhara ya kuchanganya mfumo wa maisha ya duniani na mfumo wa maisha ya kiroho. Hivi ni vitu viwili tofauti na havichangamani. Na ndio maana umeona neno madhara hapo, kwamba ukichanganya kuna shida inatokea. Sisi ni roho. Kama ni roho, Mungu anataka tuenende kwa roho, na ndivyo neno linavyosema. Duniani tunawasiliana na mambo ya dunia kwa kutumia mwili. Kwa hiyo huko mbele tunavyoenda tutakuwa tunasoma, wakati mwingine tunasikia kuenenda kwa mwili, maana yake ni mtu anayeishi kwa mambo ya duniani hivyo hivyo, kwa sababu mwili wetu ndio una contact na dunia. Roho yetu ina contact na roho na mambo ya rohoni. Amen. Lakini Mungu ametuleta duniani sio tuongozwe na namna ya dunia inavyotuongoza. Mungu anataka tuongozwe na roho. Tuko duniani, tunaishi duniani, lakini tuenende kwa roho. Tunaomba utusomee msomaji Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4.
Wakorintho wa pili sura ya 4
Yes.
mstari wa 3 na wa 4. Neno la Kristo nasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii,
Yes. Mstari wa 4 ndio nataka uone sana. Huu mstari wa 4 ndio nataka kama kupigia mstari upigie mstari.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
amepofusha fikra zao wasioamini,
amepofusha fikra zao wasioamini.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Kitu nachotaka ukipate hapo, nataka kukuelewesha tunaposema maisha ya duniani, basi anaye control dunia na mifumo yake. Maki tunazungumza kwa habari ya mifumo ya dunia, maisha ya duniani na mifumo ya maisha ya rohoni. Kwa hiyo hii mifumo miwili, kuna ambaye ana control kwenye kila mfumo. Mfumo wa maisha ya duniani, neno linatuambia hapa Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni shetani. Ukiangalia hapo hilo neno Mungu limeanza na herufi ndogo. Biblia yako imeandika hivyo, si ndio? Mungu tunayemzungumzia, Mungu aliye hai, jina lake lazima linaanza na capital M. Lakini ukiona imeanza na small m, maana yake huyu ni shetani, ni miungu, sio Mungu aliye hai. Kwa anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii maana yake Mungu aliye hai ameumba dunia, mbingu na vyote. Lakini systems au mifumo ya dunia, tunaposema Mungu wa dunia hii, maana yake ana control mifumo ya dunia hii kwa namna mbalimbali. Lakini anayetawala maisha, mfumo wa maisha ya kiroho ni Roho Mtakatifu. Kwa hapa kuna shetani na Roho Mtakatifu. Hivi viwili havichangamani. Unapoamua kwenda kama dunia inavyokutaka, kwa mifumo ya dunia inavyotaka, maana yake hauongozwi na Roho Mtakatifu, hauenendi katika Roho. Hivi viwili nimekwambia havichangamani. Sasa wengi sana wanaongozwa na mifumo ya dunia hii. Na ndio maana mnapitia mnayopitia, kwa sababu mnaenenda kwa mifumo ya dunia hii, kwamba mifumo ya dunia hii itakwambia wewe miaka 25 lazima uolewe. Tena yeyote atakaye kuja mbele yako wewe nenda naye. Tena maisha bila ndoa wewe sio maisha. Kwamba ukimaliza tu shule kinachofuata ni ndoa. Kwamba ukimaliza tu chuo kinachofuata hapo ni ndoa. Na ukishaolewa kinachofuata ni mtoto. Hiyo yote ni mifumo ya dunia. Lakini kuna mifumo ya rohoni ambayo Mungu anataka tuenende nayo. Mifumo ya rohoni inatuambia, kuna sehemu kwenye Biblia inatuambia ikifika miaka 25 lazima uolewe. Ikifika miaka 30 lazima uolewe. Ukishamaliza chuo kinachofuata ni ndoa. Ukishamaliza chuo lazima upate kazi. Tena uajiriwe. Hiyo ni mifumo ya dunia. Lakini sio Biblia inatuambia hivyo. Kwa tunatakiwa tuenende kwa roho, mifumo ya rohoni. Kuna madhara kwenye kuenenda na mifumo ya duniani. Tusomee msomaji wa Galatia 5:16 na 17.
Wagalatia 5,
16 na 17.
tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wagalatia 5:16 na 17. Neno la Kristo linasema, basi nasema enendeni kwa Roho,
Enendeni kwa roho. Umeona? Katika kuishi kwako hapa duniani, enenda kwa roho. Bado unatafuta Wagalatia. Haya, tafuta. Enendeni kwa roho. Mungu anakuambia enenda kwa roho. Katika kutembea kwako hapa duniani, enenda kwa roho. Endelea.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Anasema ukienenda kwa roho hautapelekeshwa na dunia inakwambia nini. Anasema enendeni kwa roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enenda kwa roho hutazitimiza tamaa za mwili. Hautakuwa na masumbufu, hautapata stress kwa sababu dunia inakushangaa una miaka 35 hujaolewa. Kwa nini? Unaenenda kwa roho, unaliamini neno la Kristo linalosema hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake. Kama Mungu amesema hakuna atakayemkosa mwenzake, ndivyo neno linavyosema. Kwa hiyo hata kama nimefika miaka 50 bado ninaendelea kuishi katika tumaini, nikijua kwamba ninaenenda na neno la Kristo, ninaenenda rohoni, ingawa dunia inanishangaa. Anakuambia enenda kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Twende 17.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho.
Anasema mwili utamani ukishindana na roho. Hauwezi kuishi mguu mmoja huku mmoja huku. Na ndio shida inayowapata watu wengi sana. Tuko leo tunaangalia madhara ya kuchanganya, kwamba unataka kuishi duniani, ya dunia unayapenda, lakini na ya roho unayapenda. Uko hapa leo mwenyewe unaweza kusema umekuja kwenye semina, uko rohoni. Lakini ukitoka hapo unajijua mwenyewe mambo ambayo unayafanya. Dunia unaipenda. Kwa uko katikati, unachanganya. Mungu unamtaka, lakini na dunia unaipenda. Mambo ya dunia unayapenda. Unataka kuishi kama dunia inavyosema. Unataka kuenenda kwa mwili. Nimekwambia ukisikia kuenenda kwa mwili maana yake ni kuishi duniani. Mwili, anza upya 17.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Mwili utamani ukishindana na roho,
na Roho kushindana na mwili.
na roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Anasema hizi zimepingana,
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa hiyo unapoenenda kwa roho, maana yake unaruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Tulishafundisha somo la nafsi mara nyingi sana. Wangapi wameshasikiliza hilo somo la nafsi? Nyosha mkono tujue namna ya kuenenda. Nyosha mkono kama ulishasikia. Wewe hujawahi kusikia somo la nafsi? Ukumbuke, umesahau.
Hem, nyosha tena mkono. Wachache sana. Hii inawezekana nafundisha hapa watu waelewe kuenenda kwa roho ndo unaendaje kwa roho. Wewe ni roho. Je, nianzie hapo. Wewe ni roho. Tunaposema wewe, unaposema mkono wangu, wewe mwenyewe uko wapi? Unaposema mkono wangu, jicho langu, kuna wewe unayemzungumzia, si ndio? Sasa wewe ni roho. Tunapokuangalia wewe tunatakiwa tukudefine na roho yako, sio mwili. Ndio maana huu mwili ni kasha tu, yani sio kitu. Hata kama una maipsi ya kutingisha dunia, sio kitu. Sisi tunakuangalia rohoni ukoje. Wewe ni roho, unayo nafsi kwenye mwili. Kwa hiyo huu mwili ni kasha tu, halina maana yoyote. Kwa hiyo usidanganyike na weupe, usidanganyike na macho ya goroli, usidanganyike na mguu wa bia, usidanganyike na meno yaliyojipanga dimples, usidanganyike navyo vyote, kwa sababu ni kasha lisilokuwa na faida. Tunachokiangalia kwako ni roho. Kwa hiyo wewe ni 3 in 1, you are 3 in 1. Roho yuko upande huku, mwili yuko huku, alafu katikati kuna kitu kinaitwa nafsi. Huku rohoni wewe unawasiliana na Mungu kupitia roho yako. Hapa nazungumzia roho yako, your spirit. Sasa kunatakiwa kuwa na roho ya Mungu. Huyu roho ya Mungu tukisema anaingia ndani yako, anaingia anatua kwenye roho yako, kwa sababu yeye ni roho. Anapotua kwenye roho yako sasa, hawezi kuenda kwenye mwili, lazima apite hapa katikati. Kuna kitu kinaitwa nafsi. Nafsi ni medium, inapitisha mambo ya rohoni kuja kwenye mwili wako, na inapitisha mambo ya mwilini kwenda kwenye roho yako. Tunaelewana? Because you are 3 in 1. Unawasiliana na roho kupitia roho yako. Sasa tunaposema uenende kwa roho, maana yake hii roho yako iwe active. Roho Mtakatifu yuko kwenye roho yako. Kwa sababu kama haujampa Yesu maisha yako, haujaokoka, maana yake Roho Mtakatifu bado hawezi kuingia ndani yako. Na wote by nature tunazaliwa tukiwa na dhambi, kwa sababu dhambi ya Adam na Hawa kule inatubeba wote na tukaunti kwamba wote sisi ni wakosaji until tunapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapookoka sasa, Roho wa Mungu anaingia ndani ya roho yetu. Anapoingia ndani ya roho yetu, yeye ndo anayepaswa kutuongoza. Biblia inaposema enenda kwa roho, maana yake huyu Roho Mtakatifu ndo akuongoze. Atakwambia cha kuvaa, huyu Roho Mtakatifu atakwambia kila kitu. Usiondoke leo. Atakupush nenda kwenye ile semina leo. Ni huyu Roho ana kazi kubwa sana, ambako kama huna Roho Mtakatifu hauwezi kuishi. Dunia itakupeleka. Na Roho Mtakatifu anaendelea kuwa na misuli ndani yako unapokuwa msomaji wa neno, unaposoma Biblia. Roho wako anakuwa active, misuli inajengeka. Kwa sababu neno unasema mwili utamani ukipingana na roho. Tumesoma. Kwa sababu mwili unakuwa na nguvu, nia yake ni mauti, kwa hiyo unakuwa na nguvu mno. Unless Roho Mtakatifu au roho yako ina nguvu zaidi yake. Kinyume cha hapo, ndio maana miemko inakushinda. Siwezi, nasikia miemko. Sasa unaposikia miemko, kama umejaa Roho Mtakatifu, maana yake mwili unahitaji. Mwili ukihitaji, nimekwambia katikati kuna nini? Lazima ipitishe hapa kwenye nafsi. Nafsi yenyewe haina say. Yenyewe inaenda na chochote chenye nguvu. Kama roho yako ina nguvu, yenyewe itasaidi kwenye roho. Kama mwili wako una nguvu, itasaidi na mwili. Kwa hiyo huu mwili unapokuja na power, bwana nasikia miemko inakuja inatoa kwenye nafsi. Nafsi itabeba, itapeleka kwenye roho jinsi ilivyo, kwamba anasikia miemko, anasikia miemko. Sasa hapo inategemea roho yako ina nguvu kiasi gani. Roho yako kama iko active na ina misuli, itamwambia nafsi no, neno linasema ikimbie zinaa. Nafsi itabeba kilichopewa na roho, itapeleka kwenye mwili, itarudisha kwenye mwili. Itamwambia, ndio hapo utaanza kukumbuka, lakini nilishaambiwa nikimbie zinaa.
Utakimbia zinaa. Amen. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo sasa kuenenda kwa Roho maana yake Roho Mtakatifu awe involved kwenye maisha yako yote, kwenye kila unachokiendea, kwenye kila unachokula, kwenye unachokivaa, kwenye maisha yako. Anataka uenende kwa Roho. Anasema enenda kwa Roho wala utazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa roho yako ikiwa active, maana yake hautaenenda kama dunia inavyotaka. Hata waje waseme kwamba una miaka 40, mbona hujaolewa miaka 40? Hicho kitu hakitakusumbua kwa sababu roho yako iko active. Unaenenda kama roho inavyokuelekeza. Roho atakwambia imeandikwa wapi kwamba ukifika miaka 40 lazima uolewe? Neno la Bwana linasemaje? Kwa unajikuta unashinda tamaa za mwili kwa namna hiyo. Sasa maana ya kuenenda kwa Roho ni kwamba Roho Mtakatifu akuongoze. Dunia inaendaje sasa hizi? Kuna mavazi ya hivi, mavazi ya hivi, mavazi ya hivi. Roho yako ikiwa active, hautapelekeshwa na dunia inavyovaa sasa hivi. Kwamba sasa hizi kuna fashion fulani. Hiyo fashion ukiangalia wewe huku ndani kuna goma. Kuna watu imeshawahi kuwatokea. Ndani mwako kuna goma, hii fashion inipite. Hii fashion hivi nipite. Hizi crop top, tumbo lote liko nje. Maana ukisikia unaanza kusema hivyo, kuna kitu huku ndani kinachokusababisha. Yaani tayari kinakwambia no, this is not for you. This is not for you. Lakini kuna mtu anavaa crop top na anatembea barabarani, si ndio? Tumbo lote liko nje. Anatembea tena comfortably. Na anaweza akakushangaa wewe ambaye umevaa gauni refu. Sisi imesha kutokea kule Dar. Tumeenda dukani kununua nguo. Akaingia mdada mmoja mwenyewe mweupe, anajishe, kavaa kimini, si mnajua watoto wa Dar, kajivalia zake kimini, mzuri, mrembo. Anatushangaa, kwa nini mnachagua magauni marefu? Ni Wasabato. Yaani hiyo inamaanisha kwamba yeye kwake magauni marefu ni big no. Na sisi tunamshangaa, anawezaje kutembea hivi? Mapaja yote yako nje. Lakini anaona sawa. Kwa nini? Hakuna huku ndani kitu kinachomwambia. Yaani mwili wake ndio umechukua nafasi. Huu mwili hata ukienda kwa nafsi, nafsi inashindwa. Hii nafsi ikienda kwa roho, Roho Mtakatifu hayuko. Roho yake ndio itakayokuwa inamuongoza. Roho Mtakatifu hayuko. Kwa hiyo ikirudi kwa nafsi inaona sawa, it's okay, it's okay. Ni sawa tu. Kwani kuna shida gani kuvaa hivyo? Ni sawa tu. Umeenenda kama mwili unavyotaka kwenda. Lakini neno linataka tuenende kwa roho. Na hivi viwili havichanganyi, usiwe leo unaenda huku, kesho unaenda huku. Ndio maana neno linakuja madhara ya kuchanganya mfumo wa maisha ya duniani na mfumo wa maisha ya kiroho. Hautakiwi kuchanganya, mwana wa Mungu. Kama umeamua kuokoka, kama umeamua kumkubali Yesu, kaa hapa. Mambo ya dunia yaache. Kuna watu mnasikia kuchanganyikiwa kabisa kwa sababu mmechanganya. Mmechanganya, mnajichanganya. Dunia unaitaka, Mungu unamtaka. Kuna wengine na kwa waganga wa kienyeji mnaenda. Hiyo ni miungu. Unaenda kwa mganga wa kienyeji lakini bado na kanisani unaenda. Unaenda kwa mganga lakini bado unaomba. Hata Elgrabas inawezekana unaamka unaomba Elgrabas. Lakini kuna unachokitegemea kule. Inawezekana kuna irizi iko. Au kuna mtu ambaye umemfanya kuwa Mungu wako. Hiyo yote unaenenda kama dunia inavyotaka. Kuna mwanamume, kuna mwanamke fulani umemfanya kuwa Mungu. Yaani akisema kitu, hey, tayari umegeuka. Umemfanya kuwa Mungu. Hata kuna mtu juzi juzi katuma ujumbe, tulikuwa tunaenda vizuri tu, Na huyu mwanaume tulikuwa na mipango mingi mizuri, lakini nashangaa ghafla amebadilika. Mimi kwa kweli siwezi. Kwa hiyo unafanyaje? Kwa nini huwezi? Mungu umemwacha wapi? Anayekwambia unayaweza mambo yote. Kwa hiyo huyu kinachofuata unaweza kusikia amejiua, kwa sababu mwili umechukua nafasi. Ameamua kumtafuta Mungu baada ya mambo mabaya kutokea. Na ndio wengi wenu mko hapa hivyo. Kuna wengine mmekuja hapa kwa sababu mmeachwa. Mioyo haina amani. Mmekuja labda huku labda tutaombewa mioyo ipate amani. Mko hapa unamtafuta Mungu kwa sababu tu akupe amani ya muda mfupi. Kwa sababu una mpango wa kumwacha. Kisha pata amani, una mpango wa kumwacha. Au unamuomba hapa Mungu afu ukakuta baadaye message ya yule kaka aliyekuacha amerudi. Unasahau kuhusu Mungu. Unaambatana naye tena. Tusomee Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Amen. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana wale waufuatao mwili
Wale waufuatao mwili, ngoja wafungue.
huyafikiri mambo ya mwili.
Kwani Biblia sio marafiki? Mbona wewe umechora chora lakini haufiki haraka? Wewe unaonekana ni msomaji kabisa wa Biblia. Umeshafika? Haya, huyu yeye yuko kwenye table of content. Nenda kwenye Agano Jipya. Haya. Baada ya Matendo ya Mitume hapo nenda. Haya, hiyo hapo Warumi. Ehe, wewe umeshafika. Jamani, mpaka na Biblia nayo mimi rafiki yenu niwafundishe kufungua. Wewe umefika. Haya. Warumi 8:5 mpaka 9. Tusome.
Amen. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili,
Wale waufuatao mwili uyafikiri mambo ya mwili. Twende.
bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Wale waifuatao roho uyafikiri mambo ya roho.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Nia ya mwili always ni mauti. Ni mwili huwaga hauna nia njema. Mwisho wake ni mauti. Unapoamua kuenenda kama dunia inavyotaka, mwisho wake ni mauti.
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Lakini nia ya roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Maana yake unapoamua kufuata systems za dunia hii, ujue Mungu hayuko upande wako. Hauwezi kumpendeza. Ndivyo neno linavyotuambia. Kwa madhara mojawapo ya kufuata system za duniani ni kwamba Mungu hatakuwa upande wako. You choose, unachagua kati ya mwili au roho. Hivi viwili nimekwambia haviendi pamoja kabisa. Haviendi pamoja kabisa. Unapoamua kuongozwa na mwili na system za mwilini, ujue Mungu hayuko na wewe. Mungu hayuko na wewe.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili. Ndio hichi nilichokuwa nakwambia.
bali mwaifuata Roho.
Bali mwaifuata roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
You see? Yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Sasa wewe ni wa nani? Ni vitu gani vinakuongoza wewe? Roho Mtakatifu yuko active kwako kwa kiasi gani? Unaenenda kama dunia inavyokutaka au kama Mungu anavyotaka? Unaenenda kwa mifumo ipi? Tukisema choose, unachagua nani? Au tukiamua kukuscan tutakupata wapi? Tutakupata rohoni au duniani? Ni kazi yako kujikagua.
Wakorintho wa pili 4 anzia mstari wa 6.
Wakorintho wa pili 4 kuanzia mstari wa 6, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi.
Kitu ambacho Mungu anataka kukuachia, subiri hapo utaendelea. Kwa nini tunasoma mstari hapa? Mungu kitu anachotaka wewe kama single umjue, umtegemee, umchague, uenende kwa roho. Achana na mambo ya dunia. Achana na mambo ya dunia kabisa. Hutakuwa na stress. Wewe tembea kama Mungu anavyokuambia. Tembea kama neno la Mungu linavyokuambia. Sio kwamba hautapitia magumu. Magumu yatakuja. Magumu yatakuja. Utatembea, utadhihakiwa. Utadharauliwa, utasingiziwa, utapita kwenye magumu hata kiuchumi. Lakini mng'ang'anie. Uendelee kutembea kwa roho, kwa sababu unamjua Mungu na unajua kwamba mwisho wako utakuwa ni mwema. Utapitia mambo mbalimbali, lakini Mungu anataka uvumilie, mtegemee yeye. Kwenye kumtegemea yeye hakuna makosa. Kwenye kumtegemea Mungu hautakaa ushindwe. Mungu hawezi kumwacha mtu ambaye anamtegemea. Kumtegemea ni kumwambia Mungu, mimi hata kama watu wananiona hivi jinsi nilivyo, hata kama unanisemea hayo wanayosema, lakini mimi ninakutazama wewe na neno lako. Siangalii wazazi wanasemaje, siangalii marafiki wanasemaje juu yako, siangalii. Mimi nakuangalia wewe. Ili neno, anza tena kusoma
kuanzia 6. Wakorintho wa pili 4:6. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika.
Pande zote twadhikika, kwamba tunaingia kwenye dhiki. Hii dhiki inaweza ikawa kila kona, maisha yako yanapigwa kutoka kila upande.
Bali hatusongwi.
Bali hatusongwi, kwamba tunapita kwenye dhiki lakini bado tunaendelea kupress on.
Twaona shaka.
Twaona shaka, Lakini hakuna kukata tamaa.
bali hatukati tamaa. Twaudhiwa.
Twaudhiwa,
bali hatuachwi.
Bali hatuachwi.
Twatupwa chini.
Twatupwa chini, Lakini hautaangamia.
bali hatuangamii.
Yaani hata kama unatupwa chini kiasi gani hautaangamia. Hiyo ni guarantee kutoka kwa Mungu.
Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yetu.
Ruka hapo, nenda mstari wa 16.
Kwa hiyo hatulegei.
Hatulegei.
Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Yaani usijali yanayotokea nje. Wewe hakikisha umemkamata Roho, umemkamata Mungu. Ndio maana anasema kwa hiyo hatulegei.
Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, huku nje unaweza kuonekana umechakaa, sio kutokupendeza, kuna ni vitu viwili tofauti. Si mkaanza tena hapo mmekuja, sitaki kesi na mtumishi. Sio kutokupendeza. Unaweza ukapitia maumivu. Unaweza kupitia maumivu. Anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Unapoendelea kumshikilia Mungu hata katika matatizo, huku ndani kwako kunazidi kuwa strong. Unatengenezewa immune system, unatengenezewa kinga ndani yako. Na ndio maana kuna mambo mengine Mungu anayapitisha makusudi kwako, ili ukishalipitia hilo tayari unakuwa mzoefu. Hata likija tena kama hilo baadaye utalivuka. Kwa nini? Umeshafanywa imara. Umeshafanywa imara ndani yako. Lazima unafanywa upya siku kwa siku. 17.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu,
Tunapitia magumu kwa muda tu.
yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana,
Anasema tusiviangalie vinavyoonekana,
bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Yes, mwisho anakupa ushauri, usiangalie vinavyoonekana. Maana yake ni usienende kwa mwili, nenda kwa roho. Angalia visivyoonekana vya rohoni. Tembea kwa ujasiri. Usitembee kama mtu ambaye ana manunguniko, ana huzuni. Kwa nini? Kwa sababu tu yuko kwenye ndoa, kwa sababu tu hajaingia kwenye ndoa, umri mwenyewe anaona umeenda. No. Tembea kama mtu mwenye furaha, ukielewa kabisa ninaye Mungu na neno lake haliwezi kurudi bure. Tembea, pendeza, furahi, tembea kama mtu aliyekamilika. Lakini usitoke kufanya, usitoke rohoni kwa sababu ya tamaa za mwili. Hiyo miemko ni vitu vidogo sana kwa Mungu. Unaweza kabisa kucontrol miemko. You can. Kama una Roho Mtakatifu unaweza kabisa. Anakuwezesha. Wewe mpe nafasi tu. Mwambie Roho Mtakatifu, tawala. Tawala huu mwili. Mbona nasikia kama hali inabadilika? Nisaidie. Na atakusaidia, atakuwezesha. Lakini kazi yako ni kuishi kwa kumtegemea yeye. Tunaelewana? Nimekwambia kuna ushirika kati ya mambo ya mwilini na mambo ya rohoni. Hakuna. Chagua unataka kuishi, kujulikana how. How do you want to be recognized? As a spiritual person? Au kama mtu wa duniani? Tukikuangalia wewe tuone nini? Maana mwili nao unazungumza kama jinsi roho ilivyo. Tukikuangalia wewe tuone kitu gani? Tuone Roho Mtakatifu kwamba amejaa ndani yako zaidi. Namna, how do you carry yourself? How do you dress up? How do you react na situations? Imetokea mtu amekukanyaga kwa bahati mbaya, how do you react? Imetokea mtu amekusingizia mambo huko kazini au uongo kabisa, how do you react? Wewe kama unayeongozwa na Roho una react vipi? Tukikuangalia tujue huyu Josephine anaongozwa na Roho. Jinsi utakavyo react tutajua huyu anaongozwa na Roho au anaongozwa na mwili. Mwingine anaweza kumwambia wewe, amekusingizia hivyo unamwangalia tu hivi hivi. Na wewe kuna ndani mwako kuna pita pita, unaona yani ni nyamaze. Hasira tayari imeshachukua nafasi. Huyu Roho huko anafanya kazi gani? Maana Roho Mtakatifu anakusaidia. Nafsi imeshapokea kwamba react. Wewe usikubali. Huku roho inasemaje? Roho kama ina nguvu itazima nia ya mwili. Ndio maana nia ya mwili ni mauti always. Lakini Mungu anataka tuongozwe na Roho. Na tukiongozwa na Roho tunamwakilisha yeye.
Likitokea hilo hata watu watasema kweli huyu jamani atakuwa ameokoka. Amesingiziwa, ametukanwa, amefanywa hivi na hivi, lakini hajajibu hata. Mnafanyaga hivyo? Mnafanyaga hivyo? Mnafanya? Ni ngumu. Nani anafanyaga? Yeye inawezekana ameshasingiziwa mambo makubwa makubwa, lakini ajibu. Amekaa kwanza hivyo unasingiziwa mambo makubwa makubwa kinakuumiza kwa nini? Wewe unajua hujafanya hicho kitu, kwa nini unaumia? Wewe si unajua ukweli. Why should you be disturbed? Wewe kitu cha kukudisturb ni pale mahusiano yako na Mungu yanaposhuka. Hiyo ndio iwe reason ya wewe kuwa disturbed. Lakini ya mambo ya duniani watakusingizia, watasema, hata kama mengine ni ya ukweli, labda huyu zamani alikuwa hivi, si zamani. Si zamani. Saa hizi wewe umeshaokoka, hata kama ulikuwa na wanaume 70, umeshaokoka, umemkiri Yesu, unatembea maisha mapya. Wao wakija wakakurudisha huku nyuma, ni wao, sio wewe. Ni wao. Wewe ndani mwako jitambue tu kwamba ninajua nimeshaokoka, haya nyuma yote yameshapita, Mungu ameshanisamehe na mimi ni rafiki yake. Lakini why should you be disturbed? Why? Unaona jinsi ilivyo rahisi kuishi rohoni? Ni rahisi eh? Mbona wengine hamuitikii? Eh? Rahisi sana. Yes. Yaani natamani niingie ndani ya mioyo yenu. I really wish. Kama watu wanaotaka kujiua. Nimeshawahi kuwasikia au na hapa wapo wengine. Kwa nini unataka kujiua? Indication ni kwamba hujajielewa bado, hujitambui hata. Wala haujui thamani yako, wala hujui kwa nini uko duniani, wala haumjui Mungu, unatembea tu kama mtu asiyejitambua. Alafu uliza sababu, umeachwa. Ndio sababu wengi wanaotaka kujiua, sababu ndio hiyo. Tena wengi ni wadada. Hatujawahi kupata mkaka anayesema mimi hali yangu ni mbaya. Yaani ni single ladies. Single ladies. Wanaokuja na ombi la siku ya 30, jamani ndoa, single ladies. Mwanaume walikuja si wawili, mmoja alisema mnisaidie, nataka mwanamke mweupe, ana shape mzuri, naomba mnisaidie watumishi kuomba nimpate huyo afu mcha Mungu. Mtumishi alimwambia huyo labda umuombe mwenyewe. Kuna dada mwingine siku moja akaja akasema, yaani huyu mwanaume ndiye naye hamjui Mungu kabisa. Akatuma na picha, yuko na huyo mwanaume. Ukimwangalia yeye mwenyewe jinsi alivyo, hicho kitu mtumishi wa kinamchekeshaga akikumbukaga sana. Anasema umeona huyu dada? Anasema huyu mwanaume hamjui Mungu. Ukimwangalia yeye mwenyewe jinsi alivyovaa, unasema sasa hapa Mungu anatukuzwaje hapa kupitia tu mavazi. Mavazi tu yalitupa kujua kwamba huyu ni mtu aina fulani. Alafu anasema mwenzake hamjui Mungu. Amen. Mtumishi mtuongezee hisia hapo, kuna kajoto. Yes. Wakorinto wa pili andika, nitakuja kusomea. Endelea kutafuta Wakorinto wa pili Sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 6 14 mpaka 18.
Amen. Wakorinto wa pili sura ya 6 14 mpaka 18.
Ukipata muda lazima utakuwa nao. Nenda kasome kitabu cha Wakorinto chote. Anzia tu Wakorinto wa kwanza, nenda nayo mpaka wa pili uweze kuelewa vizuri. Soma, ni vitabu vina sura chache chache tu, nenda kasome zote. Sawa, alafu kisoma mwambie Mungu akusaidie.
Msifungiwe nira pamoja na usiamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Hakuna ushirika kati ya dunia na roho. Hakuna ushirika kati ya Mungu na shetani. Hakuna ushirika wa hayo yote.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao,
Nitakaa ndani yao,
na kati yao nitatembea,
na kati yao nitatembea,
nami nitakuwa Mungu wao,
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu wangu.
Hivi mmesikia vizuri kweli Mungu alivyosema? Mmemsikia Mungu alivyosema? Kila mmoja asome hapo. Mstari wa 16. Wewe ni hekalu la Mungu aliye hai. Kasemaje? Unataka kitu gani tena hapa? Hivyo kama Mungu amekuahidi haya yote, unataka kitu gani? Una wasiwasi na kitu gani? Una wasiwasi kwamba utaolewa? Una wasiwasi kwamba utapata kazi? Una wasiwasi na kitu gani? Kama Mungu amesema nami nitakaa ndani yao, umo ndani yako, umo. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hilo neno liweke kwako mwenyewe personally. Kumbe Mungu uko ndani yangu. Ukiwa unatembea hivyo utataka hata umwili kuufanya utukanwe, kwa sababu unajua Mungu yuko huku. Unajua Mungu yuko ndani yako na wala utaogopa. Sio unatembea kifua mbele. Unajua huyu aliyeumba mbingu na nchi yuko huku. Kwa nini niogope chochote, popote, kwa lolote? Siogopi kwa sababu ninajua Mungu yuko ndani yangu. Endelea.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Tokeni kati yao,
mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu,
Msiguse kitu kilicho chafu,
nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha. Yaani ondokeni kwenye mambo ya dunia, nami nitawakaribisha.
Nitakuwa baba kwenu,
Nitakuwa baba kwenu.
nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Wow. Mmemsikia Mungu alivyosema? Amesemaje? Soma. You see how beautiful. Mungu anasema mimi nitakuwa baba yako, na wewe utakuwa mwanangu wa kike, na wewe utakuwa mwanangu wa kiume, mimi nitakuwa baba yako. Kwa hiyo una haki zote unapozopaswa kuzipata kutoka kwa baba: ulinzi, mahitaji, kila kitu unakipata kutoka kwa baba. Yeye ni baba yako, amesema. Kwa kama yeye ni baba yako, mlilie yeye kwa habari ya kila kitu, na hakikisha una mawasiliano naye. Kuwa mtu wa maombi. Ombeni. Isiyo tu maombi yako ni kutaka tu mume. Maombi yako ni kutaka kumjua Mungu zaidi. Mwambie Mungu, wewe ni baba yangu. Umesema mimi nitakuwa mwanao wa kike.
Ninatamani nikujue zaidi. Unifunulie hazina zilizojificha gizani. Uniambie mapenzi yako kwangu ni yapi. Unataka mimi mwanao nifanye nini? Yule baba yako biological anakuchagulia mpaka na kozi ya kusoma. Nataka uwe daktari, nataka uwe engineer, nataka uwe nini na nini. Nenda kwa Mungu, mwambie hivyo, mimi umenileta duniani kufanya nini? Mimi mwanao wa kike, mimi mwanao wa kiume, unataka nikufanyie nini? Nataka nikujue zaidi. Nataka nikupende baba yangu, nikupende wewe zaidi. Na ndivyo Mungu anavyotaka, mpende yeye kwanza kabla ya kwenda kumpenda mwanadamu mwingine yoyote. Mpende yeye kwanza. Kwa hiyo anasema hakuna mwanadamu ambaye ameamua kunitegemea mimi nikamwacha. Maneno yake ameyasema. Siwezi kumwacha mtu aliyeamua kunitegemea kwa lolote. Mtu asiyetegemea mshahara wake anamtegemea Mungu. Mungu hawezi kukuacha. Hauwezi kukuacha. Hutalala njaa. Kwamba sio kwa sababu unafanya kazi unategemea kazi yako. No. Unamtegemea Mungu, sio kazi. Yaani huku ndani mwako kunatakiwa kutengenezeke kiasi kwamba hata hii kazi ikiondoka bado utaishi, kwa sababu tegemeo lako ni Mungu. Tegemeo lako sio mwanaume wala mwanamke. Tegemeo lako sio mwanadamu. Tegemeo lako sio mzazi. Tegemeo lako ni Mungu. Ndipo hapa anasema anayenitegemea mimi sitamwacha. Nimeamua sasa mimi maisha yangu ni Mungu. Siangalii pesa, siangalii chochote, namtegemea Mungu. Mungu hatakuacha. Hatakuacha kabisa. Na ndicho alichosema hapo. Tena amesema haijalishi huyo mtu ana status gani. Amesoma, hajasoma. Haijalishi past yake ilikuwaje. Kwamba dunia bado inamwangalia kwa lebo aliyoibeba miaka iliyopita nyuma. Ametoa mimba 10. Alikuwa mwizi. Mwisho sema alikuwa, past tense. Mungu anasema no, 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 no. Mimi siangalii hivyo. Kama mtu alikuja mbele zangu akatubu nikamsamehe, mimi ni baba yake. Wala sikumbuki. Kwa hiyo wewe mwenyewe hatua inaanza kwako wewe mwenyewe. Kujua kwamba Mungu amekusamehe na kutembea hivyo. Usitembee kama wanadamu wanavyokuangalia. Wewe mwenyewe tembea kifua mbele. Mungu angalie status yako. Isaya 55:6 mpaka 13.
Isaya 55:6 mpaka 13. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
mwiteni maadamu yu karibu.
Yuko karibu mno, anachokitaka mtafute.
Mtu mbaya na aache njia yake,
Acha njia zako mbaya.
na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Umeona jinsi Mungu alivyo mzuri. Nenda mbele za Bwana hata kama unajua umemkosea, rudi. Anasema nenda mbele zake atakusamehe.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo itakavyokuwa neno langu.
litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Yes.
Kwa maana mtatoka kwa furaha,
Mtatoka kwa furaha,
mtaongozwa kwa amani.
mtaongozwa kwa amani.
Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
Na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
Badala ya michongoma utamea msonobali, Na badala mbigili muhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali.
Isiyokatiliwa mbali. Mungu anasema hapa, kama unajua ulimkosea, rudi. Kama ulijua mahusiano yako na yeye ni ya kulegalega, mtafute. Anasema mtafute maadamu anapatikana. Nenda kabadilishe namna unavyoishi, namna unavyoenenda. Kama wewe ni mwombaji, ongeza muda wa kuomba. Kama ulikuwa unaliomba lisali moja, ongeza la pili. Kama neno ulikuwa unasoma sura moja, ongeza sura ya pili. Kama ulikuwa unafunga siku moja kwa wiki, ongeza siku ya pili. Kama ulikuwa ufungi kabisa, hakikisha unafunga hata mara moja kwa wiki. Usikae siku zote 365 you are just eating. Kuna watu wanapenda kula. Wewe Mkristo unakaa siku zote katika mwaka unakula, tumbo linakupelekesha. Na ndio maana tukitangaza mifungo hapa maswali yanakuwa mengi. Watu waulize, tunaingia kuomba saa ngapi? Roho Mtakatifu wanauliza, kwa hiyo ni viazi tu na magimbi na miogo. Tukitaka kachumbari pembeni. Wewe umeshaambiwa na maziwa na chai basi. Mtu anauliza hata kauji kaulezi akafai. Kazi ya tumbo hiyo. Maswali yanakuwa mengi sana ya mifungo. Maanake tumbo lina control maisha yako. Come on. Kwani tumbo li control maisha yako? Kiweze chakula, liweze tumbo lako, litiishe. Kama mimi hata siku 30 Mungu akiniambia nile tu karanga na asali naweza. Jisemee hivyo. Mwingine anasema msije mkaleta huo mfungo wa aina hii. Karanga na asali. Mungu pishilia mbali. Wangapi wanafanya mfungo wa viazi mbivu, mfungo wa nusu mwaka? Mmejitahidi. Wengine hamna taarifa au shida ni tumbo. Taarifa. Na wewe ni taarifa. Shida ni tumbo. Taarifa. Mwingine anaanza kuibua na magonjwa. Mimi huwaga nina ulcers. Umeshajikabidhi ulcers. Lakini kuna watu mtu anakuambia ninanyonyesha lakini nimeamua kufunga. Lakini watu wengine wanachukua excuse. Mimi ni mjamzito. Sijakwambia kama ni mjamzito ukafunge, msije mkaja kutudai. Lakini inategemea una imani kiasi gani. Yuko dada mmoja alikuwa ananyonyesha mtoto mdogo, lakini anakwambia ninafunga. Tena ule mfungo wa matunda, ule mfungo wa watoto. Si mnaukumbuka ule wa siku 21, matunda peke yake. Anasema ninanyonyesha, ninakula matunda tu na maziwa yanatoka hajawahi kukauka. Hivyo Mungu mnamjua au mnamsikia sikia? Hakuna neno lolote gumu la kumshinda yeye ukiwa na imani na yeye. Imani tu. Imani tu, na ndio kitu anachokitaka, yani waniamini. Kwa nini hawaniamini? Kwa nini hawaniamini kwamba mimi naweza kuongoza maisha yao? Kwa nini hawaniamini kama nimesema hakuna atakaye mkosa mwenzake? Hakuna atakaye mkosa mwenzake. Kwa nini dunia inawapelekesha namna hii? Ukiamini, neno linasema unaweza ukahamisha mlima, ukaung'olewa, ukaenda kutupa kwenye ziwa Victoria humo ndani. If you believe. Kwa imani natenda mambo makubwa sana. Nina vidonda vya tumbo lakini ninaamini vimeisha. Imani, yani ufike level kwamba unaamini kabisa, yani mimi nafunga na hakuna kitakachotokea. Ufike kwenye hizo levels. Ufike kwenye hizo levels za kuwa na imani. Amen. Kwa anasema vijana wengi sana wanapotea. Wengi sana kwa sababu ya marafiki. Watu kwa sababu ya makundi makundi. Kwa sababu ya marafiki. Punguza marafiki. Ukiona rafiki una imani naye mwache. Mimi nawaambia mwe mnajiamini.
Jiaminini. Umesikia dada? Jiamini. Yaani wewe tembea kama wewe Mungu yuko ndani yako. Haijalishi kama huyu rafiki saizi nimemwacha hapo atanisema vibaya. Mimi ninajua ninachokifanya. Kuwa jasiri. Tembea kama vile Mungu yuko ndani yako. Huyu rafiki unaona kabisa huyu ananipoteza, mwache. Hasa urafiki gani wa ushabiki shabiki wao? Dada mmoja akasema mimi, yani wao stories zao ni za status. Ilikuwa birthday yangu hajanipost. Yaani badala ya kudiscuss mambo ya msingi hata neno, una discuss kwamba hajanipost. Kwa hiyo na mimi sijampost. Mtoto wangu alikuwa si una birthday, si ana kitu gani, hajampost. Kwanza watoto mnawaweka kwenye status, wakazi gani watoto wa watu? Urafiki gani sasa huo? Mpaka mpostiane kwenye status. Urafiki gani huo? Bora tu ungesema mnaomba pamoja. Kumbe urafiki wenyewe ndio huo, kutoka outing, muende mle, mnywe, mpige picha, mkaposti kwenye status, mmemaliza. Angalia seko yako ya marafiki. Kuna watu wana mlolongo wa marafiki. Mna mlolongo wa marafiki. Nenda kapunguze hao marafiki. Oh, usiseme kwamba mimi ni charming. Anataka sifa tu, mimi ni charming. Hao mtumishi anasema unatafuta chemistry na watu. Punguza marafiki. Punguza company. Hata ikimaanisha ukawa mwenyewe, it's okay. It's okay, lakini muombe Mungu akupe marafiki sahihi. Marafiki sahihi ambao watakusaidia, hawatakupoteza. Amen. Kwa anasema wengi sana marafiki ndio wanawasababishia wanatoka kwenye mpango wa Mungu, wako kwenye giza. Tusomee Yohana 12 mstari wa 31 mpaka nitakwambia hapo basi.
Yohana 12 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Mkuu wa ulimwengu huu unamkumbuka ni nani? Amesema atatupwa nje.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi,
Nikiinuliwa juu ya nchi. Nataka ulipate hilo neno. Anasema nami nikiinuliwa juu ya nchi.
nitawavuta wote kwangu.
Mungu anasema nikiinuliwa juu ya nchi. Maana yake wewe kila kitu unachokifanya unamuinua Mungu. Unakifanya kwa sababu Mungu ametaka. Unakifanya kwa sababu Mungu amesema. Unakifanya kwa sababu neno limesema. Maana yake unamuinua Mungu juu ya nchi.
Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi mkutano wakamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele. Nawe wasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa? Huyu mwana wa Adamu ni nani? Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawameza.
Giza lisije likawameza.
Maana aendaye gizani hajui aendako.
Aendaye gizani. Kama umeamua kuenenda kama dunia inavyotaka, maana yake wewe unaenda gizani. Hapo kuna falme mbili, kuna nuru, kuna giza. Kama umeamua kuchagua dunia, maana yake unatembea gizani. Neno linasema naye aendaye gizani ajue aendako. Kama unaenda gizani, maana yake not so long, inawezekana hata mpaka saizi tayari umeshaitumbukia kwenye shimo, kwa sababu hujui unakoenda.
Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ili mpate kuwa wana wa nuru.
Walakini ajapokuwa
Hayo,
na
huo mstari umeisha.
36 umeisha.
Na wewe kwako umeisha. Mnasemaje? Mtumishi, Biblia gani hiyo imeishia hapo?
Jamani.
Huo mstari hauko hapo. Anasema maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Nuru inayozungumziwa hapa ni Yesu.
Kwa hiyo jambo la kwanza, muamini Yesu, okoka ili upate kuwa mwana wa nuru. Anasema hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone. Kwa hiyo muamini Yesu. Ukimwamini Yesu, Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, mlishe, mlishe neno, mlishe neno, mlishe neno. Soma hilo Biblia, soma Biblia, soma Biblia. Utashangaa maisha yako yanapobadilika siku hadi siku. Utashangaa hata watu wanaweza kukwambia, mbona siku hizi umependeza? Mbona siku hizi unang'aa? Mbona ulikuwa kama mzee, sasa hizi unaonekana kama kijana? Kuna nguvu huku inayofanya kazi. Mbona sasa ukipita unasikia unanukia tu? Kuna nguvu inayofanya kazi. Kuna watu wako kama vile wanielewe. Kuna mtu anaelewa? Amen. Yes. Sasa kimbia giza, amua kulikimbia giza. Amua kuikimbia dunia. Ishi kama mwana wa nuru, unayejiamini, ambaye una Mungu ndani yako, ambaye unaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuambia kabisa, leo usiende kazini, leo usiende sokoni, leo vaa hiki. Ndio watu wanaongozwa na Roho hao. Inawezekana kabisa, sio story wala sio kwa wateule fulani, kwa kila mtu atakayeamua. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako mwenyewe. Anasema amua. Mungu anasema hivi, nimeweka vitu vikubwa sana ndani yao. Mungu anasema ameweka vitu vikubwa ndani yako. Wewe sio wa kawaida. Lakini kinachomsikitisha, badala ya kukazana kutafuta vitu vikubwa, wewe prayer point zako saa hizi unaombea gani? Sema tu kweli. Kweli. Nia yako kwani imegeukia wapi? Mambo ya kimwili. Wengi hapa prayer point zenu ni hizo hizo. Kama sio ndoa, kazi. Kama sio kazi, nafanya kazi mbona cheo. Kama sio cheo, uchumi, mbona nafanya kazi lakini uchumi. Kama sio uchumi, yani anaseko hapo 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 hapo. Badala ya kukazana kutaka kujua hichi kitu kikubwa Mungu alichoweka ndani yangu, nimebeba dude gani humu ndani mimi? Kuna kitu gani huku Mungu ameweka? Mwenyewe kwa maneno yake alisema nimeweka vitu vikubwa ndani yao, lakini hawataki kukaa chini na mimi kutafuta, kutaka kujua ni vitu gani viko humu ndani yao, ili mimi niwaambie namna ya kuvienenda ili waweze kuonekana, nuru yao iweze kuonekana kwa mataifa. Hautaki kujua umewekewa kitu gani ndani yako. Anasema wananisikitisha. Hawana muda. Anasema hawana muda kuyafikiria mawazo makubwa na vitu vikubwa nilivyoweka ndani yao, wameng'ang'ania mambo ya dunia. Haya ni maneno yake Mungu mwenyewe. Sasa unapoamua kuchanganya mifumo hii miwili, utachanganyikiwa tu. Utachanganyikiwa tu. Utakaa na amani. Madhara ya kuchanganya mfumo wa maisha ya mwilini na mfumo wa maisha ya rohoni ni kuchanganyikiwa. Mwisho wa siku utachanganyikiwa. Ndio watu waliochanganyikiwa hawana amani. Ukiwaona tu unaona huyu hana amani, amechanganyikiwa kwa sababu amechanganya mambo. Mwisho anamalizia hivi, anasema hivi kwa maneno yake, ni wengi wanakuja kwenye ibada lakini mioyo yao iko na majibu yao wanayoyataka. Anawajua. Ni mpaka wawe tayari kutaka majibu kutoka kwangu ndipo watakuwa na matokeo makubwa sana kwenye dunia hii. Kama hujataka kumtafuta huyu Mungu, hakuna namna unaweza kuprosper, hakuna namna unaweza ukaishi kwa amani. You will waste your time, you will waste your strength, you will waste your everything. Utapoteza hata thamani yako kwa sababu hujaamua kumtafuta Mungu. Anasema katika maisha ya kiroho kila kitu kiko mikononi mwao. Ni juhudi yao kuenenda kwa roho ili kuweza kupata vitu vyote wanavyohitaji. Imagine this. Mungu anakuambia kila kitu amekiweka mkononi mwako, lakini kunahitajika bidii.
Kunahitajika kujikana, kunahitajika juhudi ya kuacha usingizi, ya kuacha marafiki, ya kuacha tumbo, ya kuacha mambo mengine yote na kuamua kukaa kumtafuta Mungu. That's the price you should pay. Wangapi wako tayari kulipa hii gharama? Wana wa Mungu, hakuna kitu rahisi. Kama umeamua kuongozwa na Roho, hapo you choose. Mungu anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Anakushauri choose life, chagua uzima. Lakini ameweka ndani mwako uhuru wa kuchagua. Hakulazimishi uchague uzima. Ndio maana maamuzi yanabaki kwako. Sasa ukiamua kumchagua huyu Mungu, kubali kujikana, kubali kulipa gharama, kubali adha, kubali matatizo, kubali kutukanwa, kubali hivyo vitu vyote. Carry your cross, beba msalaba wako, tembea nao. Amen. Anasema ni wagumu kutoka katika mwili kwa sababu mazingira ya mwili ndio yamewazunguka, lakini hawajui mazingira ya rohoni ni mepesi sana pale watakapoamua kuachana kabisa na kufikiri juu ya mambo ya dunia hii na kupambana kujua mambo ya mbinguni ni yapi. Anamaliza hivyo kwa kusema amen. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo toka kwenye mazoea, panda viwango. Unasomaga Biblia? Unasomaga Biblia mara moja moja? Badilika sasa. Biblia tutakiwa kusoma mara moja moja, tunatakiwa kusoma mara zote. Sawa? Wewe anza tu. Biblia unayo? Mbona hapo sioni? Iko wapi? Sitaki ya kwenye simu nyingine. Ipo. Umeona uvivu kuitoa? Dada, unasomaga Biblia kwa siku masaa mangapi? Unasoma ndio, lakini kwa siku masaa mangapi? Masaa mawili unasoma Biblia. Wow, mpigeni makofi. Na unasoma unakuwa unaelewa kabisa. Roho Mtakatifu anakusaidia. Wow, very good. Ongeza nusu saa hapo sasa. Sawa? Ndio tunatakiwa tuende hivyo, yaani tusiridhike na sehemu tulioko. Amen. Dada, mnasoma mara moja moja, asio mara moja moja inatakiwa iondoke. Sawa? Kila siku. Anza taratibu tu. Hata kusoma sura moja inawezekana. Umeajiriwa? Unafanya kazi. Unatoka kazini saa ngapi? Saa 10. Tena wewe unawahi tu kutoka mbona? Mpaka ufike nyumbani?
Saa 11 kasoro.
Ukifika
Nikifika nafanya usafi, maana huwa naamka asubuhi, huwa sifanyi chochote.
unafanyaga maombi ya Elgrabas.
Mara moja moja huwa nafanya.
Kwani kazini unaenda saa ngapi?
Kazini huwa naondoka saa 12:30.
12:30. Kwa hiyo unaweza kabisa kufanya Elgrabas. Kwa nini ufanyage maombi ya Elgrabas?
Saa ingine changamoto ya bando.
Kule watu wanaandikaga, jamani naomba msaada wa bando, namba yangu ni hii hii hii. Na wanasaidiwa. Ehe, baada ya hapo mnafanya usafi alafu
Nikishafanya usafi inakuwa imeshafika jioni, kwa naanza kupika.
unakaa mwenyewe.
Ndio nakaa mwenyewe. Kwa hiyo nikimaliza kupika, saa ingine mara nyingi nikimaliza kupika inakuwa kama saa 3 kasoro.
Saa ngapi? Unakuwa unapika maharage au kitu gani?
Kwa hiyo nikimaliza nikiingia ndani kama saa 3 kasoro hivi ndio huwa nakula, afu nasikiliza masomo haya Anointed Room. Huwa napenda nasikiliza, nikishasikiliza huwa nalala, afu naamka usiku kuomba.
Saa ngapi unaamka?
Saa ingine huwa naamka saa 8, saa 9 naomba.
Mpaka saa ngapi?
Naomba lisali moja.
Haya, ongeza.
Sawa.
Alafu pale ukimaliza kula pale usilale kwanza. Au unakuwa umeshiba sana?
Nimeshiba.
Kula kidogo kwa kiasi.
Sawa.
Maana ukishiba sana nako usingizi. Dada amefurahi. Kula kwa kiasi. Sawa? Alafu usilale kwanza. Soma hapo hata kasura kamoja. Unaweza ukasoma ukaomba kitu ambacho unaona Utaweza kwa wakati huo. Kwa hiyo ukiingia kuomba saa 9, saa 8, alafu neno unasoma wakati gani? Hamna ratiba ya neno.
Hapana,
Aya, nenda katafute sehemu upachike muda wa kusoma neno. Sawa? Lakini timetable yako can be improved. Unaweza kuimprove kwa sababu una muda afu uko mwenyewe. Yaani huu ndio wakati ambao Mungu anakutegemea kabla ya kuingia kwenye ndoa. Saizi unaweza hata ukapika chakula, si friji unayo au hauna?
hapana, sina.
Lakini kiporo si unaweza tu kula ukapika chakula ukala na kesho yake. Si inawezekana? Au kuna panya?
Hapana.
Siku moja moja ukifika upiki. Jiwekee kwamba mimi nikirudi, afu unafanya vitu haraka haraka. Umesema kweli kuanzia saa 1 mpaka saa 3 ndio unamaliza kupika. Eh? Hapo kuna chembechembe za uvivu. Kwani unapikaga chakula gani? Nasema mtumishi ananichimba huyu.
Inategemeana na siku.
Jumatatu unapika gani?
Yaani nitakachofikiria tu kwa siku hiyo.
Kama jana ulipika nini?
Kwa sasa nipo likizo, nipo nyumbani Mwanza, ila mi nafanya kazi Mtwara.
Kumbe uko Mtwara. Tena kule Mtwara, kule sana sana samaki. Si ndio mtumishi? Pweza. Kwa labda ugali, si ndio? Sasa ugali si dakika 5. Mboga ya majani dakika 10. Sasa hiyo masaa 3 yote unakuwa unapika kitu gani? Hapo kuna chembechembe za uvivu. Go improve your timetable. Weka muda wa kusoma neno, weka muda wa kuomba, na asubuhi unaamka ile grabas. Mwana wa Mungu, Mungu anatafutwa. Sio kilele mama, mtafute Mungu. Huyo muda wako mwingi sana uko idle. Huku masaa 10 yote umeshampa Kaisari. Umerudi umejiangalia wewe mwenyewe, na hata usipokula ni sawa tu. Ukisema mimi ngoja nikirudi, badala ya kuanza na usafi, kwa sababu unakuwa active maybe, sijui kama unakuwa active, akili yako unakuwa umechoka.
Nimechoka.
Okay, kama umechoka ni sawa, unaweza kufanya usafi, unajitahidi ku regain, una regain nini? Nguvu. Lakini ule muda ambao uko active ndio muda Mungu anaotaka. Yaani usiende mbele za Mungu kusoma Biblia eti hapa unajua kabisa hapa mimi nikisoma tu nasinzia kwa sababu nimeshiba. Hata kabla ya kukisha pika, weka kwanza. Au mate anaanza kutoka hiki chakula. Umepika, acha tayari, kaa kwenye neno. Hapo sio kama utaelewa. Unaweza? Yes, do that. Lakini tafuta sehemu fix muda wa kusoma neno. Asubuhi saa 11. Tena kama unaondoka saa 12:30 unaweza ukaamka hata saa 10 ukajiandaa. Saa 11 tunaingia ile grabbers, saa 12 tumemaliza, unabeba pochi yako unaenda kazini. Umerudi saa 10. Si umeanza na Mungu vizuri. Unarudi saa 10, tena ukirudi saa 10 unaweza kuwa hata hujachoka. Siku yako itakuwa njema kwa sababu umeanza na Mungu. Ukirudi mambo yako yanaenda tu haraka haraka. Hapo katikati tafuta muda wa kusoma neno. Soma, lala. Unaweza kulala saa 5 kama unaamka saa 8, 6, 7, 8, at least 3 hours. Okay, 9. Sawa, sio mbaya. Unaamka saa 9 unaomba, unaunganisha ile grabbers, maisha yanaendelea hivyo. Sawa? Kukabadilisha ratiba yako. Hapo kuna chembechembe za uvivu kabisa. Ziko hapo. Amen. Amina, amina. Kwa na wengine wote naona mnaangalia pembeni, mnaona Sasa sio ni mimi huyu nafuatwa. Wewe unasomaga Biblia masaa mangapi? Masaa mangapi?
Nusu saa tu kila siku.
Kila siku. Ongeza. Sawa? Ongeza. Tena mkiwa mnasoma Biblia simu mweke mbali kabisa. Sio unasoma Biblia simu iko hapa. Message inaingia unaangalia. Au umekumbuka kule Instagram kuna nani, kuna kitu kilikuwa kinaendelea kule Instagram. Ngoja nione saizi maendeleo yakoje. Weka simu mbali. Kaa kabisa. Kuna ile neno la kumjua, ni kumjua Mungu mtumishi lile. Lile la mara. Kumtafuta Bwana au kumjua Mungu. Sio kama kuna mtu alishawahi kulisikiliza. Ni somo zuri sana. Tafuta sehemu yako, chemba yako kwenda kukaa na kusoma neno. Ikifika saa ya kusoma neno, nenda kakae hapo.
Hiyo inakuwa date yako na Jesus. Yuko hapo anakusubiri sehemu yako ya kusomea neno. Soma neno, soma neno, kaa kwenye utulivu, utaanza kusikia mawazo yana flow. Mawazo yana flow. Unaanza kufikiria vitu vikubwa vikubwa ambavyo hata hujawahi kuvifikiria. Lakini haya yote yanawezekana, sio story. Kwa nenda kabadilishe ratiba yako nzima. Kabadilishe ratiba yako, weka muda fix, muda wa kusoma neno. Na muda wa kusoma neno huo unapanda. Yaani usiishie tu nusu saa kila siku. Panda. Mwezi ujao taka kuongeza tena nusu saa. Hata mwezi ujao ni mbali. Labda wiki ijayo ongeza tena nusu saa. Na muda wa kuomba hivyo hivyo. Huwa unaomba saa ngapi? Saa 8 usiku. Na Eric Grabbers wako unaomba.
Siombi kwa sababu sina simu ya smartphone.
Kwa nini?
Sina hela ya kuinunulia.
Okay, Mungu akusaidie basi upate. Amen. Sawa, na wengine wote nendeni katengenezeni ratiba yenu, mtafute huyu Mungu amesema maadamu ninapatikana. Mtafute Mungu kwa bidii yako yote, toka kwenye mambo ya kawaida. Yaani usio wa kawaida. Ukitaka umpate Mungu kwa namna isiyo ya kawaida, ni lazima umtafute kwa namna isiyo ya kawaida. Amen. Hallelujah. Yes, naacha na mambo ya kulialia, sijui ndoa, sijui nini, hayo yaache, yatakuja tu. Yatakuja yenyewe, wewe kazana na Mungu hapa. Amen. Wangapi wameelewa neno? Na wanaenda kubadilisha ratiba zao. Amina. Mungu awabariki.
Haleluya. Amina, tunaamini umelielewa neno vizuri. Hebu tusaidie kupunguza nani kidogo. Mtumishi, saa hizi kuna baridi. Yes. Tupate ka joto joto, maana naona kuna dada kama huyu amejikunyata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaanza kuenenda katika roho, si ndio? Minute maanisha. Umesikia? Maanisha. Na ukienenda katika roho kama mtumishi alivyosema, sio kwamba unaanza kubadilika sura na niko rohoni. Maana saa hizi wengine hata siwaelewi. Kama wewe dada, zamani ulikuwa unapendeza sana. Eti mtumishi, unaelewa? Yaani ulikuwa unapendeza, unavaa magauni yako vizuri, you are smart, Michelle. Ulikuwa na nuru. Hapa katikati tumeingiliana nini? Au ni shida unaweza kutuandikia baadaye au unaweza kuzungumza, maana wengine wajifunze. Kulitokea kitu gani? Mchanganyo. Ni mchanganyo? Mletee microphone, kumbe ni mchanganyo. Unaona sasa? Mimi nawajua, usiku siwajui. Najua.
Kwa hivi nilivyo ni changamoto tu kidogo zilitokea. Sio za kimaisha, ni mimi mwenyewe tu nilijichanganya. Kuna namna
Kwenye ulimwengu wa roho au
kwenye ulimwengu wa kimwili. Nilijichanganya tu mimi mwenyewe, ndio maana
mapenzi. Sasa ulijichanganyaje? Kwamba ukaamua sasa hivi mimi kuanzia sasa hivi na nguo zangu zote nachoma, naanza kuwa natembea tu nisieleweke yani.
Hamna, sio kwamba nachoma zote. Sasa nimekonda mno, nguo hazitoshi, zinatela zote. Kwa hiyo nikivaa hivi angalau hizi sketi zinakaa vizuri. Sasa nikivaa yale magauni nakuwa kama nimeazima.
Nenda kazi fix vizuri. Sikuna mafunzi tu. Kazi fix zile zilikuwa nzuri zaidi ya hizi. Umesikia?
Amina.
Nywele zako na zenyewe zichane.
Nimesikia.
Ukiangalia kaangalia kwenye kioo.
Mtumishi, hizi nywele hazichaniki ndivyo zilivyo.
Sasa una mpango gani nazo kama hazichaniki? Una mpango na maana sasa watu wanaweza kujiuliza huyu yuko kiroho sana. Wewe ukiingia kuomba na unaombaga. Kwa mtu anaweza kusema labda saa hizi yuko busy na mambo ya Mungu. Sasa akija anointed room, anointed room wanasababisha watu wanakuwa kama wamechanganyikiwa. Nywele zinakuwa ziko yani, alafu muda wa maombi rapasuka kaka shuta baba. Basi upendeze hata kuna paraka suta. At least unakuwa huko kwenye, si ndio? Unakuwa rohoni, lakini mtu anasema jamani huyu dada yuko rohoni. Alafu kapendeza. Yaani mkaka hata kama naomba kwa step. Shut up. Sasa mtu unaomba mpaka mkaka anageukia huko. Karindosha. Anaona hali mbaya. Haleluya.
Tunaelewana watu wa Mungu? Wewe hizo nywele zako useme hazichaniki. Tafuta namna ambayo unaona mimi, kwa mfano mimi nilikuwa nimepunguza nywele zikawa fupi. Sasa mimi nikipunguza nywele zikawa fupi sio smart, najijua. Kwa hiyo nikaanza kuzikuza ziwe ndefu. Ili zikiwa ndefu sasa hivi kasura unaona at least kanaonekana. Si ndio? Lakini bado kuna namna yangu nayoitafuta ili niendelee kuwa smart zaidi. Haleluya. Yes. Kwa hiyo wewe, yaani useme tu hazichaniki, kwa hiyo hazichaniki tunaishije sasa? Tunaishije?
Ninachana, lakini ukichana baada ya dakika 5 zimekuwa hivi zilivyo.
Sasa ndio nakwambia jitafute. Umesikia? Mbona zamani ulikuwa unapendeza? Mbona zamani ulikuwa unapendeza? Kama usuki, tafuta namna ambayo unaweza kama ni kuzikuza, alafu unakuwa unazi nani? Unafanya nini? Unasuka kabla hujatoka, unafumua, alafu unachana vizuri. Tunaanza sasa kufundishana sana mambo ya saluni. Unachana vizuri, zinakuwa zinanyooka. Tunaelewana? Sasa wewe uko nyumbani, kwani unafanya kazi?
Hapana, niko nyumbani.
Umemaliza chuo?
Nimeishia form 4 ikashindikana.
Kwani sasa hivi unafanya shughuli gani? Ikashindikanaje tena? Unafanya shughuli gani?
Nipo tu nyumbani.
Una mpango gani? Unataka ndoa tu. Kwa hiyo una kusudi la Mungu umeshalijua.
Nataka kuanza kusimama. Ndio.
Unafanya vizuri kabisa.
Ndio. Nafanya kiulegevu, lakini nafanya.
Sasa wewe mtu yaani ndio tatizo hilo. Wewe umeisha form 4. Unaona kabisa hali yangu ni mbaya kwenye elimu. Alafu tena na kusudi la Mungu unafanyaje kiulegevu, maisha utayafanyaje sasa? Umefundishwa hapa mambo ya nini? Kwa rohoni. Ukitoka hapa achaneni na habari ya ulegevu. Mnaanza kutupa sisi stress. Unasikia? Mnaanza kutupa sisi stress. Sasa hawa watu wanakuja Anointed Room kila siku, kwa nini hawabadiliki? Na sisi mioyo yetu inakuwa inaumia. Umesikia? Yaani sisi mioyo yetu ni kuona unabadilika. Ndio maana tunakufuata kabisa, tunakuja kukufuata kwa nini wewe sasa hivi umebadilika? Mbona zamani ulikuwa unapendeza? Lengo tunataka tukuone unabadilika. Yesu wako aonekane, atukuzwe. Sawa? Kwa hiyo usifanye kiulegevu, umeshajua kusudi lako, una sehemu nyingine ya kupata hela, una sehemu nyingine ya kupata maisha. Pambana kwenye kusudi lako ili Mungu wako atukuzwe na uinuliwe. Umesikia? Yaani ukishakaa vizuri, yaani ukishasimama tu vizuri na Yesu, simu yako unaipata. Simu unapata na unaanza kusikiliza. Ukianza kusikiliza Incredibles kila siku, utakuja kutushuhudia hapa. Maisha yako yanabadilika kabisa zaidi ya hapo. Tumeelewana vizuri? Huyu na Jackie. Jackie ndio ulikuwa unapendeza zamani zaidi ya sasa hivi. Sawa, kilemba ulisema umekatazwa kubali za kunani kilemba. Lakini zamani ulikuwa unapendeza zaidi ya hapa. Kuna issue gani imeingia hapa katikati na wewe? Kuna lolote limeingia?
Ndio, changamoto za uchumi.
Za kiuchumi. Omba. Tunaomba, si ndio? Lakini changamoto za kiuchumi hazikuji. Nguo zimeisha zile za zamani. Haleluya. Bwana, yani hata kama unapitia changamoto ya kiuchumi, usikae basi kila mtu akaona kwamba unapitia changamoto ya kiuchumi. Si ndio? Hapa tukianza kuuliza watu unapitia changamoto za kiuchumi ni wengi mko hapa. Lakini mwingine kavaa kapendeza, lakini ukimuuliza mfano una shilingi ngapi? Ni mtafutano hapa. Haleluya. Na wengine wana kazi, lakini ukimuuliza hiyo pochi uliobeba, anaweza kukwambia na nauli tu. Nauli tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendeza, Yesu atukuzwe. Wakati tunaendelea kuomba Mungu aweke uchumi vizuri na tuenende katika roho. Pendezeni. Haleluya. Haya matatizo sasa mwanze hichi kitu mlichofundishwa. Simama rohoni. Haya matatizo mengine yote yataisha. Acha kuchanganya ulimwengu wa roho na acha kuchanganya maisha ya kiroho na ya kimwili. Yaani ukichanganya maisha ya kiroho na ya kimwili lazima upigwe. Lazima upigwe na utapigwa vibaya sana. You choose either one. Kama umeamua kuchagua maisha ya kimwili, chagua maisha ya kimwili. Mimi ndio maana nakwambia kama ni dhambi ifanye, ili ukichoma uchome vizuri. Yaani usichague eti unachagua huku kwa Mungu, kwa ukienda kuchoma unachoma vizuri kweli kweli. Wakati huku ulikuwa unafanya nusu nusu. Fanya vieleweke. Ili kama ni kuchoma moto uchome moto vizuri, si ndio?
Kwa Mungu fanya ieleweke ili ukienda kwa Mungu uende vizuri kabisa. Tunaelewana vizuri? Kwa mambo ya rohoni hakikisha unaenda nayo vizuri vizuri. Umesikia umejaa? Zile nguo zako kazitafute uanze upya. Umesikia? Kesho ukija Jumamosi kesho, usije ukasema mimi kwa kweli sina nguo, siji. Wewe njoo. Njoo, lakini sasa tumeshakwambia uelewe. Sawa? Wewe una Martha. Tunaitwa Martha. Hizo nywele umezifanyaje?
Nimebadilisha tu style.
Ila nyie singles bwana. Basi tu kwamba mko kwenye mahangaiko ya kutaka mabebi au nini. Hiyo style hiyo. Mbona kama hatujaielewa? Wewe umeielewa?
Hapana.
So wewe hujaelewa. Yaani style yako inataka kufanana na ya huyu. Sasa changamoto ya huyu yeye sio kwamba ni style. Yeye ni kwamba nywele hazijafanya nini? Hazijachanika. Sasa wewe kumbe ni fashion. Kumbe inawezekana mtu mwingine akakuona ni fashion. Natuchanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabadilisha hiyo style. Umesikia?
Sawa.
Kabadilisha. Oh, unapendezaga tu na nywele zako ukiweka vizuri kufanya nini? Mbona mnahangaika wadada wa watu? Mbona mnahangaika? Haleluya. Yaani ndio maana nimesema hapa, maana mmefundishwa mambo ya rohoni. Sasa hapa tu sasa hivi mko hivi. Mkianza mambo ya rohoni tunaweza tukakimbizana hapa. Haleluya. Leo ushangaa tunarudi wiki ijayo vichwa havieleweki, yani mwezi ujao ni mtafutano, vichwa havieleweki. Watu nguo za nini? Nimekonda. Kwa hiyo sasa zote zinanifuata. Sisi tumekonda, si ndio? Tumekonda, si ndio? Lakini hizi nguo hazieleweki. Hazieleweki. Hey, just yani jijulie. Jijulie. Tunaelewana watu wa Mungu? Kupungua, kufanya nini? Jijulie, pendeza basi. Na dada hapa, unaona mwenzako anapiga piga kiatu chake. Shapendeza, mimi sina lolote. Sina. Haleluya. Kwa ili tunapokuja kuhakikisha sasa unaenda katika maisha yako ya kiroho. Tunaelewana vizuri. Unapokuwa unaenda kiroho, Nenda huku ukiwa uko vizuri. Mambo ya mavazi, mambo ya nini, uko vizuri. Kwa ukiingia kuomba, unaomba hata mtu akikuona anasema kweli huyu yeye ana Yesu. Umesikia? Tunakaa na watu wanatuangalia. Umesikia? Tunakaa na watu wanatuangalia. Mtu anakuja kila siku anakuangalia. Uko busy unaomba satora tapashaka tu. Ikatoa satapa. Akiangalia handbag yako. Si ni zile za Kariakoo hapa. Mlango mmoja. Sio hizi. Sasa kila siku ananena kwa lugha alafu pochi ni ile ile tu ya mlango mmoja, ni ile ile. Haleluya. Wangapi wanafanya kazi? Nyosha mkono. Unafanya kazi. Nyosha mkono vizuri kabisa. Wangapi wanafanya biashara? Wangapi hawana kazi, hawana biashara, hawana chochote, hawana lolote? Nyosha mkono. Student, mko chuo hapa Bugando. Madaktari, pharmacy, doctor, nursing. Oh, wow. Yaani nyie Mungu awasaidie muweze kufanikiwa. Haleluya. Mmependeza. Wewe umesema uko kwenye nani gani? Hatua gani? Una biashara? Unafanya biashara? Inaenda vizuri?
Kawaida tu, sio sana. Sio vibaya sana wala sio vizuri sana.
Ya kutembeza au
Duka la vitu vya nyumbani ya rejareja.
duka la nyumbani? Kwa hiyo unafanya biashara ya nyumbani, sio ya kwako.
Yaani duka linazouza vitu vya sukari, mchele, nini.
Chaka chaka. Moja vya jumla jumla. Umefungua mwenyewe?
Eh.
Umepewa hela na nani?
Nilipewa na baba mwaka juzi.
Kodi inaenda vizuri.
Mwaka 2021. Eh.
Inaenda vizuri?
Sio vizuri sana.
Kwa sababu gani?
Wateja hamna. Wateja sio wengi kama kwa jinsi nilivyokuwa nimeplan.
Umeitiwa hilo duka?
Sijajua.
Haujajua kusudi lako ni nini?
Bado naomba.
Bado unaomba. Unaona changamoto ndio hiyo. Changamoto ndio hiyo. Yaani hapa unaweza ukawa unalia uchumi, unalia shida, unalia njaa. Issue ni kwamba umeitwa wapi? Unatakiwa kufanya kitu gani? Tunaelewana? Mtu wa Mungu, mimi nakwambia, yani ukijua kusudi la kwako na ukalifanyia kazi vizuri kabisa, wala utakuja kutupigia kelele. Utakuja kutupigia kelele. Acha ulegevu. Wewe unakuja, kwa nini yani unapambana mwenyewe kila tukija unakuwepo, kila tukija tunakuwepo, tunapiga kelele kusudi, tunapiga kelele kusudi, lakini ulitafuti kusudi la Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hautaki kujua kusudi la Mungu? Jifunze, badilisha maisha. Umesikia? Miaka 30 hujafika. 29, 26. Sasa mpaka sasa hivi mwisho itafika 30 huko tu. Umesikia? Pambana. Umesema una kazi? Unashughulika na nini? Unakaa tu. Wapi? Kwa baba, kwa mama? Mpango. Umejenga. Kazi iliisha. Unafanya biashara.
Nafanya biashara hiyo.
Unalishwa na nani?
Kazi niliyokuwa naifanya niliamua kuachana nayo kwa sababu niliamua kuondoa mwaka mwezi jana nilipokuja.
Kwa sababu ndio uliokoka.
Sasa kulingana na kazi niliyokuwa nafanya.
Uko barmaid. Kwa sasa hivi umekaa unataka kumtafuta Mungu. Umefanya kitu kizuri sana. Mpigie makofi. Hautalala njaa. Hautalala njaa. Na Mungu atakusaidia. Umefanya maamuzi mazuri mno. Unasikia? Hapo katikati ya kumtafuta Mungu, yani koma, koma, Mungu atakuwa na wewe. Haleluya. Kwa na wengine hivyo hivyo. Ili somo la kuwa kiroho, watu wa Mungu. Mimi kila siku natoleaga shuhuda zangu nilivyokuwa natembea viuchi uchi, vitu havieleweki, makorokoro hayaeleweki. Lakini nilipoamua kuokoka, I changed. Nibadilika, nikaamua kutembea kiroho. Haleluya. Hamna namna unaweza kufanikiwa. Nimekwambia havichangamani hivi vitu viwili, nimekwambia havichangamani. Hauwezi ukafanikiwa ukienenda katika mwili. Huwezi. Yaani ukishakubali kuwa kuzaliwa upya, ni lazima utafute namna ya kuishi upya. Haleluya. Na ni lazima ujitambue kama mbegu isiyoharibika, how should I live? Yaani usiendelee kuishi maisha yako yale ya zamani ya ile mbegu iliyokuwa inaharibika. Ukiokoka umezaliwa upya. Kwa kama umezaliwa upya, kuna staili mpya ya kuishi. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze hiyo staili mpya ya kuishi. Biblia inazungumza kwa habari ya kutafuta utakatifu. Utakatifu unatafutwa. Haleluya. Kwamba hakikisheni mnautafuta utakatifu. Nenda kasome Biblia Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mstari wa nafikiri ni wa kwanza huo. Mstari wa kwanza wote. Nani? Petro wa kwanza. Umezungumzia vitu vingi pale. Kwa ukikaa unasema nimeokoka, alafu maisha yako unaishi yale yale, utapigwa. Ndio maana tunakutana na Wakristo wengi ameokoka, alafu baada ya siku mbili anaacha wokovu. Nini? Sielewi. Uelewi kwa sababu gani? Nature ya kile ulicho maisha ambayo unayaishi ni tofauti na kauli ulioikiri. Haleluya. Kuna spiritual nature of life. Umesikia? Ipo ambayo sisi spiritual nature yetu of life, faith, imani ndio inatakiwa itu control. Haleluya. Yaani sisi lazima tuishi kwa imani. Na imani hii ni lazima tuwe katika ulimwengu wa roho, lazima tuwe rohoni ili tuiweze imani. Kwa sababu imani is about the invisible things.
Si ndio? Tunapozungumza habari ya imani ni vitu visivyoonekana. Sasa vitu visivyoonekana sio rahisi kukubaliana navyo ukiwa mwilini. Ni rahisi sana ukiwa rohoni kukubaliana na vitu visivyoonekana, kwamba umeshapata access navyo, umeshavipossess. Haleluya. Mpaka uwe rohoni. Na hii ndio changamoto ya Wakristo wengi, wanaacha wokovu kwa sababu anashindwa kujua imani inatakiwa icheze wapi. Imani haichezi mwilini. Haleluya. Imani haichezi mwilini. Mwilini utaambiwa hivi, katafute kazi, connection yako anko. Rohoni Mungu anakuambia sitaki connection ya anko wala ya nani. Niamini mimi. Niamini mimi nitakupa kazi. Wakati gani? Mungu ajua. Haleluya. Yaani tukiweza kuenenda katika roho, vitu vingi neno la Mungu lilivyozungumza ahadi zetu nyingi, tutaweza kuzikamata. Yaani unaweza kushangaa unaishi, watu wanajiuliza unaishije wewe, unatoa wapi? Unatoa wapi? Lakini kwa sababu unatembea katika roho, yaani sio swala la kushangaza sana tukasikia unaletewa kunguru, unaletewa chakula na kunguru na wewe. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuna supernatural power ndio tunayoitafuta sisi. Hiyo ndio maana ya the power of Holy Ghost, the power of Holy Spirit. Hii supernatural power haiji hivi hivi, ni lazima tuwe rohoni ili iweze kutusaidia. Tunaelewana? Tukitembea rohoni, hii nguvu ya rohoni huwa ina matukio mengi sana ya kutusaidia sisi kusurvive katikati ya shida, ya kutusaidia sisi kuonekana tuna uzima, tuna uhai, wakati kiuhalisia mtu akikuona anaona kabisa kwamba wewe mwenyewe ukijiangalia unaona kabisa sina hela. Lakini Mungu anaendelea kukutunza kwa sababu gani? You have faith on him. Sasa imani ni ngumu kuifanyia kazi mwilini. Haifanyi kazi mwilini. Haifanyi kazi mwilini. Imani inafanya kazi rohoni, ni kitendo cha kiroho. Haleluya. Kwa ndio maana leo tulikuwa tunafundisha watumishi wa Mungu kwamba jifunze kumjua Yesu. Kama unataka kutembea rohoni, kujikana na nini, jifunze kumjua Yesu. Ukimjua Yesu, Yesu atakufundisha namna gani ya kuwa mtu wa rohoni, ya kuwa mtu wa namna gani, kuenenda katika roho, kuishi katika roho. Behavior za Yesu zitakuwa na wewe. Yesu alikuwa ni ana imani, alikuwa anamwamini baba yake. Haleluya. Ndio maana issue ya Lazaro ilikuwa sio changamoto kwake kwenda kumfufua Lazaro. Yaani sio issue. Na sisi sasa mpaka ujiandae, lakini kwa sababu yeye imani iko ndani yake, anaenda pale kwenye kaburi, anaambia nifungulie kaburi. Na ameshakufa na siku 4, ananuka. Anaambia wewe fungua hilo kaburi. Haleluya. Ndugu yangu, wewe nenda kafungue sasa jeneza, sio kaburi, jeneza kabla hajafika kaburini, maana kutokufika kaburini ni mbali, kumtoa inakuwa ni changamoto. Jeneza hapa huko mwilini hapa, utaomba kama dada yangu ameomba kwenye maiti, maiti haifufuki, namzomea hivi mpaka anaenda kuizika. Haleluya. It's not about mambo ya mwilini, these are spiritual things. Tunataka kuona mabadiliko kwenye maisha yetu, ni lazima tujifunze kuishi katika roho. Ni lazima tujifunze kuenenda katika roho. Haleluya. Ni jambo very simple. Very simple tukiweza. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho, wale upande wa kule wako vizuri kwa sababu they are doing better on their position. Wako vizuri sana kwenye upande wao kule ulimwengu wa roho, kwenye giza. Wako vizuri sana kwa sababu wanaamini kwenye yale wanayofundishwa, wanaamini kwenye yale wanayoambiwa. Kwa akiambiwa huu ungo, uamini unaruka, anaamini ungo unaruka. Kwa hiyo akikaa kwenye ungo, amekaa kwenye kimfagio, kinaenda tu fya, tayari. Wewe ukakae sasa wewe kwenye mfagio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na sisi katika Kristo Yesu tunapaswa kumwamini Yesu kwamba Kwa vyovyote vile we will survive. Lazima tuwe matajiri, lazima tuishi vizuri, lazima tuishi kulingana na zile ahadi zote ambazo Mungu ametupa. Kwa imani lazima tuzipossess. Haleluya. Ndio maana mimi waga naambia watu, nikikwambia mimi account inaweza isiwe na hela. Account inaweza isiwe na hela, lakini mimi imani yangu haiko kwenye account, haiko kwa mtu yoyote kwa ajili ya mimi kuishi. Imani yangu iko kwa Kristo Yesu kwangu mimi kuishi. Iko kwa Yesu. Nasema hivi kwa sababu gani? Yesu ndo aliniokota mimi. Aliniokota mimi nikiwa huko Kasonzonzoga hapo. Akanisaidia kuweza kujua kwamba kuna namna nyingine ambayo unatakiwa kuishi ukishaokoka. Ipo nature nyingine ya maisha. Haleluya. Kwa ndio maana nakusaidia wewe kwamba if God wants you to be in the spot praying for days and days, be there. Urembo wako weka pembeni, be there, cry, pray. Unasikia? Sasa hivi uko nyumbani kwako, umejenga, unaishi, una watoto wangapi? Una mume? Au umekuja kwenye single? Au watoto kila mtu na baba yake au wote wana baba mmoja? Wawili baba mmoja, wawili baba mmoja. Okay. Sasa hivi nakwambia, yaani sasa hivi jifungie ndani, piga maombi. Umeshamaliza kuwapikia watoto na nini na nini, piga maombi, soma neno. Unasikia? Soma neno, hauna pa kwenda, hauna cha kufanya, si ndio? Ingia ndani, omba, piga maombi, mwambie Mungu, geuza nia yangu. Hiyo hiyo, geuza nia yangu. Unafanya maombi ya prayer marathon umeshafanya? Ndio kuna sasa hayo, mtu wa Mungu nakwambia, fanya kwa uaminifu. Uko day ngapi? 24. Kuna makorokoro unakutana nayo kwenye ulimwengu wa roho? Kuna vitu unavyokutana navyo? Yaani unakutana na battles zozote, yani na vita, au kuna namna ambayo Mungu unamuona kwenye ndoto. Leo day ngapi umesema? Ukifika 30 piga round, anza moja. Umenisikia? Anza moja na nisikilize vizuri. Ile unaanza day 1 humu ndani, mwambie Mungu, I want to change. Kwa kama ni day 1 nitakaa nayo hata kama ni siku 3. Napiga mpaka nione matokeo. Unaenda day 2, kaa nayo hapo day 2 hata kama ni siku 3 mpaka uone mabadiliko. Umesikia? Ukiwa ndani shota para soka tapaya rigo dopa ndani. Umesikia? Shamaliza kuandaa watoto wako na nini? Ingia, omba, omba, rudia. Fanya kwa uaminifu sana. Kutoka hapo utakuja kutuambia. Eligrabas unafuatilia kila siku.
Ndio nafuatilia. Ndio.
Bado unatoa.
Bado kwa uwezo wa Mungu anapata.
Yaani hilo jibu tosha.
Alafu kuna siku nilikuwa natamani nikatishe. Ilikuwa siku ya 10. Nikaona ndio Eligraba.
Siku ya 10 ya nini? Eligraba. Kwani Eligraba ni swala la siku ya siku au haya maombi ya nusu mwaka?
Maombi ya nusu mwaka.
Okay.
Siku hiyo nikatamani nikatishe, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Maana wanategesha alamu ile saa 11 niamke kwa ajili ya maombi. Lakini usiku nikasikia yani kama vile mimi ya maombi mbona nimechoka, alafu nimechoka kula viazi kila siku. Nakatisha haya maombi. Basi nilikuwa na mwanangu naye nilikuwa naenda naye ana miaka 14. Akaniambia mama, kwanza ile siku ya 5 tu akaniambia mama, mimi haya maombi ya kina kule yamenishinda. Kula viazi kila siku. Siku akitangaza ya mfungo wa chips na kuku niambie. Nitafunga.
Tutapata mfungo wa chips. Miaka 14.
14. 14.
14.
Akaniambia labda kama ni maombi ya chips na kuku mama nitafanya, lakini ya viazi hapana. Akakata siku ya 5.
Kwa hiyo wewe ukafanya nini?
Basi mimi nikaendelea nayo. Nikaendelea mpaka siku ya 10 na mimi, yani nikasikia kuchoka. Lakini kiukweli yani hapo nyuma nilikuwa nikionja viazi, vilikuwa vinanipa kiungulia sana. Lakini nilipoanza tu kula kwenye mfungo wa nusu mwaka sikuwahi kupata hata kiungulia.
Wow.
Lakini ile siku ya 10 nikasikia yani kuchoka, nikasema Kwanza Jumapili kulikuwa kuna sherehe pale nyumbani. Mwanangu alikuwa anapata komunio. Nikasema hivi pilau kwanza naikosaje? Nitaacha hiyo Jumapili sitafunga. Ila nitakuja nizile. Siku ya Ijumaa nikalala siku ya Jumamosi. Yaani nikawa tunasema kwamba Jumamosi sitafunga na Jumapili. Lakini cha ajabu Mungu alivyo ajabu, siku nikalala nikaota ndoto. Nipo na wewe na tunaongea. Ukaniambia kwa nini unataka kukatisha haya maombi? Endelea na haya maombi na usije ukaacha maombi ya nusu mwaka. Ila ukija kufikisha kwanza ukaniambia wewe unatoa sadaka, nikakwambia yeye huwa anatoa. Shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nitakayo kwa nayo tu huwa natoa. Na hiyo basi ufanye haya maombi kwa uaminifu kwa siku 30. Utakuwa yani utapiga hatua kubwa sana. Nikaja kushtuka kwenye ndoto kuangalia saa, nakuta saa 11 kasoro dakika 2. Nikasema hata msinitanie kwa kweli. Haya maombi lazima. Hapo sikuwa hata na bando.
Sasa unaona.
Ikabidi nikope. Nikaingia kwenye mtandao nikakopa bando, nikaingia sasa. Ambayo ilikuwa ni siku ya 10 ndio nikaingia sasa kwenye maombi. Ndio naingia kwenye maombi ukawa unafundisha hilo somo la kwamba tusifuate matakwa ya mwili, tusikilize. Oh, basi ndio nikaendelea mpaka leo sijakata tamaa, naendelea nayo kama kawaida.
Usije ukaacha. Umesikia? Usije ukaacha. Yaani umeanza na Mungu, usije ukaacha. Umesikia? Be serious.
Ndio.
Hata kama utaona napita pabaya kwa namna gani, be serious. Usije ukaacha. Umenisikia kabisa vizuri?
Ndio.
Na kusisitizia kwa sababu Mungu ana kitu anataka kufanya na wewe.
Naam.
Umesikia? Kwa kama Mungu ana kitu anataka kufanya na wewe, usianze yaani Mungu sio eti wa kumfanyia masiara kwamba mimi naacha. Yaani Mungu anakushangaa. Kwa hiyo ukiacha nifanyeje? Haleluya. Mungu ni wa kanuni. Maisha ya kwako. Acha, utapambana mwenyewe. Anasema nitafute utanipata. Kwa hiyo ukiendelea kumtafuta utampata. Haleluya. Ukiishia njiani basi umeamua mwenyewe kuishi hivyo. Yaani maisha ni maamuzi ya kwetu sisi wenyewe. Ukiona unaishi maisha ya shida umeamua. Lakini Biblia haikutaki wewe uishi maisha ya shida. Neno la Mungu halitutaki wa Kristo tuishi maisha ya shida. Ni kwa sababu hatumtafuti Mungu ambaye kwenye neno lake ametuambia hatutaishi maisha ya shida. Haleluya. Mimi napendaga kulifaa mstari wa Zaburi 23. Mbona mimi mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu? Unapungukiwaje wakati Mungu amekwambia wewe hautapungukiwa na kitu? Unafikiri ni kwa nini unapungukiwa? Ni kwa sababu umemtafuta kwa udogo. Ukaishia njiani. Au sasa sisi tunapojuaga kuvimba. Kwani nini? Naacha. Naacha hapo maisha ya kwako mwenyewe. Ukipigwa unapigwa mwenyewe. Eh? Yaani zile hasira hasira fulani za mwilini ndio tunazileta geti na huku kwa Mungu. Yaani kwani nini? Naacha. Kwani Mungu huoni? Kwani unafikiri hakuoni? Yaani wewe mpaka unafika huo umri, Mungu amekuwa na wewe kakusaidia umefika hapo. Neema ya Mungu imekukokota, imekubeba mpaka hapo umefika. Sasa hivi umejitambua hata unaanza kujisqueeze kwenye wokovu. Alafu unataka kuishia njiani, utabutuliwa. Utapigwa. Umesikia? Kwa ni jambo la msingi watu wa Mungu kuhakikisha unafanya nini? Unakuwa na commitment. Commitment is something very, yani ni kitu ambacho kinahitajika kwetu sisi wa Kristo. Urembo wako utakuwa na maana sana. Siku, nisikilize vizuri. Urembo wako utakuwa na maana sana siku ukiliishi kusudi la Mungu. Utakuwa na maana sana. Sasa hivi mimi nakwambia, tunaweza tukakupa hapa mic unaongea makorokoro hayaeleweki, vitu havieleweki. Kwa sababu gani? Haujui kusudi lako. Haujui kusudi lako. Kwa hiyo kazi tu ya kuchekesha chekesha, vitu havieleweki. Lakini uko kwenye kusudi lako kwako, mtu wa Mungu, you are beautiful. Utakuwa na maana sana. Huo urembo wako utakuwa na maana mno. Lakini sasa hivi uko mrembo, halafu kusudi la Mungu lijui. Vitu vyo, yani wewe unakuwa huna tofauti na wale wanaojikuwa kwenye mitandao wanajifanya. Hauna tofauti nao. Umesikia? Tafuta sasa utofauti wa wewe na wale. Tafuta. Tafuta. Ndio maana mimi kila wakati nawapigia kelele, hata wale mnaotufuatilia. Naambia una status ya kwako. Yaani kila siku unatupostia sura lako, kila siku unatupostia sura lako ambalo akili hamna kitu. Ni sura tu kila siku liko.
Tunaliona tumechoka kuliona hilo lisura, maana ni lisura lisilokuwa na impact yoyote. Lishepu na tuposema lishepu halina impact. What do you have in your mind? What do you have? Hicho ndio tunachokitaka, sio sura yako. Sura yako sisi tumeshaiona, haina tija yoyote. Haina kitu. Haleluya. Haina jambo lolote. Put something ambayo utatufanya sisi tuwe tunakuangalia sasa, wow, this is beautiful. Hallelujah. Oh, my people. Mimi kabla sijaokoka, I told myself I am a beautiful minded girl. Beautiful minded girl. Kichwa changu kiko very smart. Very smart. Yaani mimi nilikuwa naambia hata walevi wenzangu, mimi I will sit down with a PhD holder na tutaongea maneno mazuri. Sijafanya PhD. Na sasa hivi nimeokoka. Sina PhD, sina nini, lakini tunakaa nao. Tunakaa nao na tunawapa ushauri sisi. Haleluya. Sasa wewe umeisha form 4, bado unaomba kwa ulegevu. Unaomba kwa ulegevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia urembo wa kwako. Yaani usije ukajiona yani wewe ni mrembo. Urembo wako ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ukilimaster hilo, watu wataanza, yani wewe mwenyewe utaanza kujiona. Wewe mwenyewe utaona tu. People will come for you. Hujawaita wanakuja. Kama ni kwenye biashara hujawaita wanakuja. Haleluya. Yes. Lakini hivi hivyo sasa mimi mweupe, una mapunyengenyenge mengi ya kutosha. Yako mengi. Haleluya. Kwa usije ukakaa unajinani, mimi mzuri, mimi sijui ni huo uzuri hauna kitu kama hujaliishi kusudi la Mungu, hauna kitu. Wewe unaona kwenye mtandao huko. Kila siku wanajiweka weka ni wazuri, wazuri. Wanaowaambia wenyewe tu wanawaambia, yani wewe ni mzuri. Basi tu hawana muda wa kufanya. Kwa anamwambia tu wewe ni mzuri, ila kiuhalisia mtu ambaye ana akili timamu cannot consider that woman. Hawezi. Eti aitwe sijui kwenye ajenda za msingi. Waangalie wanaitwa kwenye sijui malaria, kwenda kwenye sijui ubalozi wa malaria nini, wakaning'inue viuno vyao. Sasa wewe na wewe umeitwa kunung'unua kiuno. Wewe ni wa matangazo ya malaria. Hamna vitu vya msingi. Uende ukatangaza matangazo ya malaria. Eti corona imekuja, wewe ndio unatafutwa. Nini? Wameshaga kuona wewe za kwako ni za kwenye corona, kutoa nini? Ubalozi. Nashukuru serikali kwa kunitambua kwa balozi wa kutangaza habari za mbu. Wewe umeitwa kwa na Mungu kwa balozi wa mbu. Hivi una akili? No, yani ukae ujitambue kwamba wamekuona ni ovyo, ndio maana wakuona wakakuchagua wewe. They never consider wakamuite Ndalichako. Ndalichako wamuite nani yule mama yule wa nani? Wa Muhaya yule anaitwa nani? Tibaijuka katangaza matangazo ya nani? Ya malaria. Wanaangalia sura za kutangaza matangazo ya malaria. Kwa na wewe ukijiweka weka hivi utafuatwa. Utafuatwa. Sasa nashukuru serikali kwa sababu gani? Una chakula ndani, una. Kwa ukipata tangazo la kutangaza malaria unasema asante Yesu, asante kwa kupata hili tangazo. You are not born for that. Hujazaliwa kwa ajili ya hilo. Wamekuona tu huyu ana dili. Mbona kwenye vikao vingine vya msingi wanaitwa watu wa maana? Mbona wewe uitwi? Mbona wewe uitwi? Wanaitwa watu wa maana. Ubalozi wanapewa wengine, wewe ni mbu. Kakae ujitafakari mara mbili mbili. Hata kama umeishia form 4. Haleluya. Mimi nakwambia ukienenda katika roho hata kama umeishia form 4, God change. Kwa sababu gani? Umezaliwa kwa mara ya pili. Kwa kuna maisha yako unayotakiwa kuyaishi kwa mara ya pili. Forget about the past. Forget about your life ambayo umepita nayo. Haleluya. Kama umezaliwa kwa mara ya pili, hata kama umeishia darasa la 7, people will salute you if you have Christ and you are in your position. They will salute you. Haleluya. Si hapa kina Petro. Akina Petro hawajasoma, lakini kwa sababu ya Kristo akina Petro wamekufa na heshima Bwana.
Leo hii unasoma kitabu cha Petro mara mbili unarudisha. Wewe tutasoma nini? Turudishie mara ya pili. Yaani tunakaa tunasoma neno la Mungu limeandikwa na Petro mara ya kwanza, mara ya pili, unarudi ta ta. Huyu Petro huyu katika hali ya maisha ya kawaida alikuwa hajasoma, lakini tunamsoma. Haleluya. Wewe sasa mbu ndio tunaona, yaani tukilifaa habari za mbu tunakuja kwako. Sasa mimi nina muda wa kulifaa habari za mbu? Na ugonjwa mimi na wa mbu? Sio mimi wala watoto wangu hawana habari za mbu. Kwa hiyo kivyovyote hawawezi kumjua mtu kama huyu. Haleluya. Yes, you need to change people. Mungu amekuwekea kitu ndani mwako. Huu mwili wako usikudanganye. Huu mwili wako sio kitu. You have something beautiful from God, and that is what we want you to deal with it. Na haiji hivi hivi. Haiji hivi hivi. Usipoamua kuto kulala, usipoamua kuacha kulala, yani kwamba sasa kuanzia sasa hivi mimi sitaki kulala. Kwa hiyo sisi unapotuona tunaacha kulala, unatuona ni wajinga, sio warembo. Nikuulize, sisi ambao hatulali usiku sio warembo? Eh? Yes. Lakini tumeamua, unafikiri usingizi hatupendi? Kuna mtu ambaye hapendi usingizi? Nakuuliza kabisa. Yaani Mungu akwambie Beatrice mwanangu, pumzika dakika 5. Sio unamshukuru. Unamshukuru. Kwa sababu Mungu anakuambia kesha kila siku. Huko unasikia usingizi, lakini unaamua kusimama. Unaamua kusimama. Haleluya. Wewe sasa hizi jisali moja tu kuomba ni changamoto. Yaani unajikusanya, unajikusanya miayo mingi. Mpaka uje uamke. Saa 12 imekukuta huko unajikusanya. Unaamua kuacha kusali, unaenda kwenye mambo mengine. Haleluya. Mungu awabariki. Funika macho yako tuombe.
Yesu pite, damu ya Yesu pite, kila kwenye deni, kila panapodaiwa, kila panakodaiwa, iwe na koo zao, iwe.